WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Mambo vipi mdau wa WanawakeLive na harakati zetu zote ambazo tunafanya na tunaendelea kufanya kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na huu ni mwaka wetu wa 10. Ikifika Oktoba 11 itakuwa ni birthday yetu ya WanawakeLive, ambapo tumekuwa sauti ya wanawake, lakini pia tumekuwa tunahamasisha zaidi maendeleo ya wanawake. Katika kuadhimisha miaka 10 ya WanawakeLive, tunafanya kampeni kubwa kabisa ya kufikia wakina mama maeneo mbalimbali, kujadiliana nao kuhusiana na maendeleo yao, kuhusiana na masuala ya haki zao, lakini pia kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwakwamua kiuchumi, kijamii pia. Kwa hivyo katika kutimiza hii miaka 10 yetu ya WanawakeLive ni wakati mzuri pia wa kutafakari na kutathmini yale ambayo tumeweza kuyafanya kwa miaka 10, na kwamba tunapokwenda kuianza miaka 10 mingine tunataka kufanya nini. Ni kipi tumefanya katika awamu hii na kipi tunakwenda kufanya katika awamu ijayo. Kwa hivyo katika awamu hii tumefanya awareness kubwa sana, swala la haki za wanawake, swala la kuzungumzia unyanyasaji, ukatili dhidi ya wanawake. Kwa kweli tumefanya sana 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 kabisa. Lakini vile vile hapo katikati tukaja kuingiza masuala ya ujasiriamali baada ya kuona kwamba wanawake wengi wanavumilia mateso, vipigo, manyanyaso, udhalilishaji wa kila namna, wengi ni kutokana na umasikini. Kwa hivyo tukaona tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba pia tunafanya awareness ya wanawake kuanza kuondoa ile dhana ya utegemezi na kuanza kujisimamia kiuchumi, kuanza kujitegemea kiuchumi. Sio dhambi. Na inamfanya mwanamke aweze kujiamini, na anapokutana na changamoto mbalimbali asijiulize mara mbili mbili, kwa sababu kuna zile kwamba nitaenda wapi, hawa watoto nitawapeleka wapi, nitawasomeshaje, watakula nini, watalala wapi, yani inakuwa hivyo. Na hata ukiangalia cases nyingi ambazo tumezifanya, majibu ni hayo. Au mwanamke anapopiga simu kusema anapitia ukatili, mwisho wa siku anakuambia nitakwenda wapi na hawa watoto. Kwa hiyo tukaona okay, kama wanawake wanaopitia ukatili wanaelewa kabisa kwamba hawapaswi kuendelea kuvumilia manyanyaso, ukatili, lakini wanachojiuliza waende wapi? Kwa nini wanajiuliza waende wapi? Kwa sababu hawana pa kwenda. Kwa nini hawana pa kwenda? Kwa sababu hawana kipato. Kwa sababu ukiwa na hela yako una pa kwenda, utapanga nyumba au utanunua nyumba, utajenga. Huwezi kukosa pa kwenda. Yaani ukiwa na hela huwezi kujiuliza wapi uende. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ndio hapo tulianza kufanya awareness kwanza kuhusiana na umuhimu wa mwanamke kujiandaa kiuchumi, na si tu kwenye masuala ya manyanyaso. Tulitanua zaidi kwamba okay, wewe unaweza usinyanyaswe na mumeo na ukapata mume mzuri, anakujali, anatimiza majukumu yake, kwa sababu wanaume wa hivyo wapo wengi tu. Lakini ikatokea bahati mbaya ametangulia mbele za haki, utafanyaje? Na wewe ulibweteka mama, hujui hela inavyotafutwa, hujui biashara zinavyoendeshwa, mume anavyoondoka anaacha zile mali ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, watu wanakuwa masikini fukara kabisa. Kwa hiyo kwa mifano hiyo tukaona kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tunapaza sauti zao, tunapinga ukatili dhidi yao, basi pia tuweze kuwakumbusha umuhimu wa kujitegemea. Kwa kweli tulianza harakati hizo na tumekuwa na kampeni ya mwanamke piga kazi. Hii ina muda kidogo toka 2015. Na tumefanya vizuri, tunaona kwa kweli wanawake wamechakarika. Sasa hivi kama wako wanawake waliobweteka ni wachache, wanawake wengi wanapambana. Na kumekuwa hadi na misemo inayosema kwamba wakina mama wengi ndio ambao katika familia wamekuwa na nguvu ya kiuchumi, wamekuwa wana support familia zao. Na kinachofurahisha zaidi ni ile kwamba mwanamke anapopata kipato, ana kipato chake kinanufaisha familia yake. Yaani mama anapokuwa na uwezo ndani ya familia, neema inaongezeka, amani inaongezeka, furaha inaongezeka. Lakini sio wakina baba. Wakina baba wakipata ndio wanakimbia nje huko, ndio wanaongeza nyumba nyingi, ndio vurugu zinaanza. Sijui kama Ni utafiti ambao umethibitishwa, lakini mimi kwa uzoefu wangu nakubaliana na hiyo kauli, nakubaliana nayo. Nimeshuhudia kwa wenzangu, mimi mwenyewe nimeshuhudia pia katika upande wangu, yani nimeona. Kwa hiyo ni kauli ambazo naamini kwamba zipo na zinaendelea katika familia nyingi. Hivyo basi tukaona basi kwa ajili hiyo ni vizuri sana wakina mama wakawa na uchumi, wakawa wako vizuri kiuchumi, ili familia zisiweze kutetereka. Kwa hiyo tumefanya awareness kwa muda wote, na mwaka wa 2019 tunaadhimisha miaka 10 ya Wanawake Live. Sasa miaka 10 ijayo inshallah Mungu akitujalia heri, tunatarajia kufanya nini? Tumesema tutaendelea na awareness ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Hiyo hatutaiacha kamwe. Bado tutaendelea kuimba huo wimbo wa ukatili wa kijinsia. Atakayependa kusikia atasikia, asiyependa ataziba masikio, lakini hatutaacha kuongelea habari za ukatili wa kijinsia. Ni lazima ifike mahali jamii yetu iweze kuondokana na ukatili wa kijinsia. Na ili tuweze kudhibiti ukatili wa kijinsia kwa kiasi kikubwa, kama sio kuondoa kabisa, tumesema ni vyema pia tukipita mashuleni, ili wanafunzi wakiwa bado wangali wadogo, hawajaanza majukumu ya familia, hawajakomaa kuambiwa habari za kwenda kuvumilia hata vipigo, matusi, kejeli, kila aina ya ukatili, wakiwa bado hawajakomaa, haijakomaa hiyo elimu kwenye ufahamu wao, basi tuwawekee kwamba mwanamke sio kipigo, au ndoa sio kipigo, ndoa sio mateso, ndoa sio manyanyaso. Kuvumilia, mnavumiliana pale ambapo labda mtu kapata ugonjwa au mtu amefukuzwa kazi. Yani kuna vitu vya kibinadamu ambavyo vinaeleweka, lakini sio vipigo, labda uhuni uliopitiliza, ambao unaleta magonjwa ndani ya nyumba na vitu vingi, udhalilishaji wa kila namna. Nadhani wote tunaelewa tunapozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tutaweka nguvu zetu, na hasa kwa wanafunzi. Tutapita sana mashuleni kwa ajili ya kueneza hiyo elimu ya ukatili wa kijinsia ili kizazi kinachokuja walau basi kama sio kupunguza, tuwe tumeondoa kabisa. Lakini jambo lingine ni ile elimu ya ujasiriamali. Tulikuwa tukihamasisha zaidi wanawake wasimame kiuchumi. Sasa itakuwa si kuhamasisha tu, hata kufundisha kwa vitendo. Tutakuwa na walimu ambao wanafundisha wanawake kwa vitendo jinsi ya kuweza kuanzisha biashara, kusimamia biashara na kuweza kufanya biashara ziweze kustawi. Lakini pia ujuzi wa aina mbalimbali, utengenezaji wa vitu tofauti tofauti. Hayo yote ndiko tutakakoweka nguvu zaidi. Lakini kwa wasichana ambao wanaanza maisha yao wakiwa na umri kama wa kwangu, kipindi hicho ambacho mimi na mimi nilikuwa nakuja kuanza maisha, tunawafanyaje? Tuna kitu kinachoitwa Wadada Center. Hii Wadada Center ni kwa ajili ya wasichana wale wasio na ajira wala mitaji. Tunawashauri kuingia kwenye kazi za ndani, kwa sababu hana mtaji na hana biashara na hana kitu chochote. Kwa hiyo anaingia kwenye kazi ya ndani, kazi ambayo hata mimi ndio imenitoa, ndio nimeifanya. Kwa hiyo kwenye Wadada Center kuna ajira ya kazi za ndani, lakini tunawapa elimu, maarifa, jinsi ya kuweza kufanya kazi vizuri. Waweze kuwa wafanyakazi wazuri, wafanyakazi bora, na waajiri wao waweze kuwafurahia. Lakini vile vile kuna wale wasichana ambao yamkini wana uwezo hata wa kuweza kuchangia chochote. Walimu labda tutafute walimu wazuri. Kwa mfano kazi za saluni, tumejaribu kutafuta walimu, hakuna mwalimu anajitolea 100%. Anakuambia nitajitolea kwa asilimia labda 50, 60, lakini nichangieni kidogo hata nauli basi, nimeacha familia nyumbani na mimi na mahitaji yangu. Na kweli, kwa hiyo kuna zile kazi ambazo watahitajika kulipia kidogo sana, gharama ndogo ndogo ndogo, ambayo nyingine sisi kama kituo tuangalia tunapataje kwa kuweza kufanya fundraising tofauti tofauti. Lakini pia tuna wasanii ambao ni chipukizi, wanasema hatujui nani ata, yani kwa wasanii wanasema ni underground, anatafuta atoke, anatafuta kutangaza kipaji chake. Kwa hiyo sisi tunataka sasa safari hii tunapoelekea miaka 10 ijayo, njia ya kutoa hizi elimu za ukatili wa kijinsia isiwe kupitia tu kile kipindi peke yake cha Wanawake Live. Kuwe na njia mbalimbali. Kuna njia ya miziki, kuna njia ya maigizo, kuna njia ya fashion show, kuna njia tofauti tofauti. Alimradi tunataka ujumbe tunaopeleka kwa jamii ni wanawake kujiepusha na ukatili, lakini pia wanawake kusimama kiuchumi. Hizo ndio ajenda zetu. Hatutakwenda nje hapo. Kwa hiyo tukitumia aina yoyote ya sanaa, lakini tunalenga kutoa elimu hiyo ya ukatili na Uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Wanawake wasimame kiuchumi, wajitegemee kiuchumi, wajiandae kiuchumi, lakini pia wasikubaliane na vitendo vya ukatili na unyanyasaji katika familia zao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutakwenda kujikita huko. Hivyo basi, ili kuweza kufanikisha hayo, tuna kitengo ambacho tunaomba kupata timu au tunatarajia kupata timu. Kwa hivi sasa Wanawake Live tayari ni brandi ambayo imejijenga kwa muda mrefu, miaka 10 sio midogo. Wengi wanaifahamu Wanawake Live. Kwa hiyo tunataka timu ambayo ina ujuzi na uwezo wa kuweza kufanya fundraising, wa kufanya marketing, ili tuweze sasa kufundraising kwa ajili ya kuweza kufanya hii miaka 10 inayokuja, kwa sababu ni miaka 10 inayohitaji funding ya kutosha. Wakina mama waweze kujifunza vizuri, waelewe vizuri, na tunazungumzia wakina mama wa kundi ambalo ni wamama maskini wasioweza kulipia hizi ada sio za kujifunza mambo ya ujasiriamali, uwezo huo hawana. Ya? Kwa hiyo tunataka tuweze kuwafund wale walimu wanaohitaji kulipwa waweze kuja kuwafundisha vitu vizuri. Maana mwalimu pia ukimwomba aje afundishe watu bure, atafundisha fundisha tu ili mradi. Lakini kama tunataka mwalimu aje afundishe kitu kizuri namna hii, huyo mwalimu anahitaji kulipwa vizuri, ndio aje akae chini afundishe kitu kilichoenda shule. Lakini pia batiki, kila siku mimi nawaambiaga wakina mama wanaotengeneza batiki waje upgrade, tengenezeni batiki ambazo ziko kama vitenge nzuri. Sasa mwalimu kama huyu hawezi kukubali atengeneze tu, yaani amfundishe tu mama bure, eti kwa sababu huyo mama ametelekezwa, au kwa sababu huyo mama ni maskini, au kwa sababu tu huyo mama yani hawezi kukuelewa. Kwa hiyo sisi tunataka sasa tuweze kuchukua jukumu hilo la kuhakikisha tunafanya fundraising kwa kutumia jina letu la Wanawake Live ambalo tumelijenga kwa miaka 10. Tutengeneze idea nzuri, business ideas ambazo zinaweza zika collect ya kiasi cha fedha, na tukaweza sasa kupata fedha za kulipa hawa walimu, wakaweza kusaidia kufundisha hawa wakina mama, hasa wale ambao ni masikini, lakini pia wasichana ambao tunasema wanahitaji kujifunza vitu mbalimbali, kazi za saluni, lakini vitu ni vingi kwenye ile Wadada Center. Hata wafanyakazi wa nyumbani wanahitaji mafunzo mazuri, tuwafundishe vitu ambavyo yani vinawajenga vizuri. Tunahitaji walimu wazuri, na walimu wazuri wanahitaji fedha. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na timu ya watu wa marketing, tunahitaji kuwa na watu wenye uwezo wa kufanya fundraising, tunahitaji watu ambao wanaweza kuwa na business ideas ya, kwa sababu we believe kwamba Wanawake Live sasa imeshakuwa ni brand, na ni brand ambayo ni goodwill ambayo jamii inaelewa imefanya nini kwa miaka 10. Maeneo mengi ambayo ninaenda naona kabisa jinsi ambavyo jina la Wanawake Live linaheshimika, jinsi ambavyo limeweza kufanya kazi kubwa katika jamii na jamii imepokea. So tunalitumia hilo hilo jina ili kuweza kufundraising, ili kuweza sasa kufanya mambo makubwa zaidi. Tulikuwa tunafanya kwa sehemu tuliyoweza kufanya, lakini sasa tunataka tujitanue zaidi ili tuweze kufanya zaidi. So kikubwa ni hicho, kwamba tukipata watu ambao wako tayari kufanya kazi na sisi, ya ambao wanaamini pia, kwa sababu hii tayari ishakuwa ni brand kubwa, haihitaji nguvu kubwa sana, inahitaji tu watu wenye akili na ujuzi na skills ili kuweza kutumia brand hii kutengeneza hela ya. So katika kama utaweza, kwa maana ya kwamba kujitoa kufanya kazi na sisi, tunaweza tukakuwa pamoja ya. Nataka hapa niwe very clear kwamba sio ajira kwa maana ya, yani sio ukafikiria kwamba hii ni ajira 100%. Tunaanzia mahali ambapo labda tunaweza kupeana posho kidogo kidogo za nauli za hapa na pale, ili kuweza kutengeneza kudesign kitu ambacho kitaweza sasa kuleta hela kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kufanya hii miradi. Sio lazima tukaomba funding labda kwa wazungu huko au wapi. Mimi napenda sana falsafa ya Rais Magufuli. Alikuja akawa anasema, watu wakafikiri ni utani, kwamba ndani ya nchi yetu tunaweza tukajiendesha. Na kweli mimi nimekuwa ni shuhuda Mimi nachokiona ni najionea mambo ya ajabu kabisa kwamba kumbe mambo yalikuwa yanawezekana. Nchi inaweza ikajiendesha. Tunaona kodi zinalipwa, zinaenda zinajenga mabarabara, zinajenga hospitali, zinaleta maji, zinafanya mambo mengi. So kwa falsafa ile, hata mimi ninaamini kwa brand ya Wanawake Live mahali ilipo inaweza kuendesha shughuli zake vizuri kabisa. Yaani sio wakati tena wa kustruggle. Naamini mimi na timu yangu tumestruggle vya kutosha. Na tumeshafika mahali ambapo tunasema now we have the brand. Sasa tutumie brand ili kuweza kuendesha sasa hizi shughuli vizuri. Na inawezekana. Kwa sababu bado kazi tunafanya na tunafanya kazi nzuri sana. Sasa ni wakati wa kuwekeza au wa kuweka nguvu kwenye kufanya marketing na kufanya fundraising na kutengeneza business ideas kwa kutumia brand ya Wanawake Live, na hatimaye Wanawake Live ikaweza kuendesha vizuri hizi project za kusaidia wanawake, kuwapa ujuzi, kuwapa maarifa, kujisimamia kiuchumi. Wadada Center ikawa ni Wadada Center inayoeleweka, inayotoa mafunzo ya uhakika. Tukawa na walimu wazuri, tukahaya walimu wenye viwango, wenye ujuzi, sio wale wa kujitolea tolea. Yaani tutoke kwenye kujitolea tolea na sasa twende kwenye kazi kazi. Yaani kwamba unahitaji mwalimu mwenye ujuzi wake, mwenye nini yake, akitoa invoice unampa hela na kuja anafundisha watu ujuzi, anawapa watu maarifa. Kwa hiyo hapo ndio mahali tulipo, na ni opportunity nzuri na kubwa kabisa kwa yeyote yule ambaye anaiona, tunamkaribisha. Kwa mawasiliano zaidi, namba zetu za simu ziko hapo, tuwasiliane ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana sasa kwa kutumia brand ya Wanawake Live tukaweza wote kwenda mbele. Najua kila mtu anataka maendeleo, na sisi kama Wanawake Live tumejikita kwa muda wote huo tunajenga brand hii ya kusaidia wanawake, kwa sababu tunataka kwanza wanawake wapate maendeleo na sisi pia tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo tukija kushirikiana kwa pamoja, hayo maendeleo tutayapata na tutayafikia wote kwa haraka na inawezekana kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kukaribisha wale ambao wanaiona hii fursa ya kufanya kazi na Wanawake Live, na nao sio wakati wa kufanya na watu ambao wanataka kujifunza kazi. No. Kwa sasa hivi tunafanya na watu ambao wana ujuzi. Nilikuwa wakati mwingine sielewi kwa nini watu wanasema anapohitaji mtu anasema awe na uzoefu wa miaka 3 au 5. Nimekuja kuelewa baadaye kwamba mtu akiwa na uzoefu ni tofauti na yule ambaye anaanza kujifunza. So kwa sasa kama tukipata watu ambao tayari wana uzoefu na wao wanaiona brand ya Wanawake Live kama opportunity, kama fursa ya wakiona potential yake ya tuko tayari, na tuko tayari of course kushirikiana na hao watu ambao wanaweza kutuvusha. Yani sawa, unakuja kwenye brand yetu, unakuja kutumia jina ambalo tumelihangaikia kwa miaka mingi, so usije empty, yani usije tuanze tena kukufundisha, tukufundishe tu, njoo na wewe ukiwa una ujuzi tayari, una skills tayari, unakuja kuchanganya na brand ambayo tayari iko tayari, and then mlipuko wake ni fire kabisa, yani juu au sio? Yani mambo ya kule mawinguni. Yeah, so guys, ni hiyo tu, naamini tumeeleweka, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote basi usisite kuwasiliana. Namba inapatikana. Ukiona unapiga simu haipokelewi, ndio kama hivi tunakuwa tuko production tunarekodi, au tuko kwenye mikutano, tuko kwenye makongamano, wewe drop message utajibiwa. Naamini hata kama unachelewa, lakini wengi wanaotuma message huwa wanajibiwa. Kwa hiyo utajibiwa kwa kuchelewa, lakini lazima itajibiwa. Kwa hiyo ukipiga simu sana usilalamike kwa nini wanatoa namba hawapokei. Tuko katika majukumu mengine. Wewe acha ujumbe, tutawasiliana na kuweza kuweka mambo sawa, tuyajenge, au sio? Yeah, so thank you so much. Mimi naitwa Joyce Kiria, the superwoman, mpambanaji, mbinukaji, kazi kazi, hapa kazi tu. Yeah, habari ndio hiyo. Ciao.
WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.